Ni utamaduni wangu mimi sehemu yoyote napoenda. Hata nilipokuwa Tarime kule nilikuwa nafanya hivi hivi, na nilipokuja hapa nikaamua utamaduni wangu niendelee nao. Hata kipindi niko Usongwe pale, ingawa sikuwa na nguvu kubwa, nilikuwa nawapongeza wanafunzi wangu ambao nilikuwa nawafundisha. Kwa hiyo baada ya kuja hapa nikaona nipongeze walimu pamoja na wanafunzi ambao wanafanya vizuri. Na hii hela ni ya kwangu mimi mwenyewe kutoka mfukoni na wala sio ya shule. Na ndugu wageni waalikwa, niliamua wakati najitambulisha na kuja hapa Ilunga, nilifanya kikao na walimu nikawapa mwelekeo wangu. Mwelekeo wangu ni kufuta zero. Kwa hiyo huwa sifurahii sana kuona mwanafunzi anafeli, kwa sababu hata mimi nimepitia mazingira magumu kidogo kipindi nasoma. Mimi binafsi nimeanza shule ya msingi mpaka namaliza mwaka 2001 shule ya msingi, sikuwahi kuvaa kiatu, nilikuwa nimesoma peku. Kwa hiyo sikuwahi kuvaa kiatu kabisa. Nilivumilia na nilitembea distance kubwa sana. Kwa hiyo kuna uchungu ambao nakutana na watu wa hali ya chini wenzangu, nikiona wanafeli binafsi wanaumia sana. Nataka angalau wafanikiwe tu hata kwenye matokeo ya kishule, mambo ya maisha yawe yanapangwa na Mwenyezi Mungu. Niliona shule nyingi sana za serikali tunafelisha, sio kwamba walimu hawana uwezo wa kufundisha. Inafika hatua walimu wanakata tamaa, aidha juu ya uongozi au na hali tu ya kimaisha ambao wanaipitia. Mtu ametoka nyumbani ana mawazo, anafika shuleni anakutana na mkuu wa shule anaye ni chuma. Kwa hiyo mwalimu anavurugika. Kwa hiyo hata akiingia kufundisha ataenda kujifurahisha tu. Sifa ya kiongozi, lazima umjali unayemuongoza, umsikilize, mshauriane, usiwe na lugha mbaya kwa mtu ambaye unayemuongoza. Na ndio maana shule nyingi za serikali zinafelisha sana. Ni kwa sababu sio kwamba walimu hawana uwezo wa kuwafaulisha watoto, wamekata tamaa, wanakutana na lugha za ajabu ambazo zinawakatisha tamaa. Kwa hiyo mimi nikasema nimejishusha sana juu ya walimu wa Ilunga. Yaani wanione kama mwenzao wa kawaida tu, ili tusaidie watoto, nisiwe na majivuno kwa sababu mimi ni mkuu wa shule. Hapana. Kwa hiyo nikaona kwamba ili tuende pamoja, nisitumie nguvu kubwa sana ya kuelekeza kwa kila jambo, kila mtu ajitambue na wajibu wake, kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto. Na wakati nakuja hapa binafsi, matokeo niliyokuta hapa yaliniumiza sana. Mwaka jana walirudia wanafunzi 163 kidato cha pili, mpaka ikapelekea shule ikawa ya mwisho kiwilaya na ikawa ya pili umwisho kimkoa wa Mbeya. Kwa hiyo wakati nafika hapa nilikaribishwa vibaya. Nafika tu vikao vikaanza. Naenda mkoani nasimamishwa Ilunga, nimevaa na suti yangu nzuri mpaka nijisikia vibaya. Mpaka ile suti niliona kwamba au niivue tu, maana yake hapa sasa tena naitwa mkuu Kizibo. Tulikuwa na RIO amehama sasa hivi yuko ofisi ya Rais TAMISEMI kule, amekuwa DEA. Sasa tulikuwa tunaitwa mkuu Kizibo na afisa elimu wangu akaitwa afisa elimu Kizibo. Nilijisikia vibaya, kiongozi wangu anazalilishwa na mimi nazalilishwa. Binafsi nilijisikia vibaya. Kwa hiyo nikakaa na wenzangu nikaona kwamba angalau tutafute mwelekeo basi ili tulete ushindanishi wa kimasomo na kila mtu sasa ang'ang'ane na kipande chake. Kwa tafsiri hii manake hapa ni kama nimepuliza kipenga sasa. Kila mwalimu anataka afunge goli. Sasa hapa manake walimu sasa hivi wanashindana kweli kweli. Hata ukiiba kipindi cha mwalimu sasa hivi anakulaumu. Atatafuta umeiba cha kwangu na mimi nachukua cha kwako. Kwa hiyo Ni kitu ambacho kiukweli kimeleta furaha fulani hivi. Naamini matokeo mtayaona mazuri sana safari hii. Na nashukuru sana wazazi wa Utengule Usongwe kwa mwitikio wenu. Toka nimekaa hapa ninaomba kwamba naomba mchange chakula ili watoto wapate chakula hapa. Tukae nao mpaka jioni. Kiukweli Mungu awabariki mno. Sasa hivi chakula kimejaa kule. Na hata nilipowaomba muwalete sasa watoto hostel, sasa hivi hostel madarasa mawili yameshajaa tayari. Na tulisema deadline ni tarehe 1 mwezi wa 4. Naamini mpaka tarehe 1 mwezi wa 4 wanafunzi wote wa vidato vya mtihani watakuwa wameshahamia hapa wote. Nilisema atakayeongoza kwa GPA ya kwanza kila somo, zawadi yake itakuwa shilingi 300,000. GPA inayofuata atapata shilingi 150,000. Na GPA ya tatu atapata shilingi 50,000. Hizo ndizo zawadi ambazo niliona nianze nazo. Na nikaenda mbali zaidi, nikarudi kwenye grade, tunaita alama. A nitainunua kwa shilingi 10,000. Kwa kama kuna mwalimu atapata A 100, maanake ana mzigo wa kutosha. B nitainunua kwa shilingi 3,000. Na C nitainunua kwa shilingi 1,000. Kwa hiyo kwa matokeo ya mwaka jana nimezingatia hilo, na ndio zawadi itakayotolewa hapa. Ndugu Mheshimiwa Diwani na wageni walikwa, kwa hiyo nimeona niatolee ufafanuzi haya ili kuleta hali ya ushindani, kwamba sasa kwa mwalimu ambaye somo lake litakuwa la chini, basi tutaangalia namna na yeye ya kumpa zawadi yake. Sawa jamani? Maanake wenzie sasa hivi sasa wanakimbizana, na kupitia hafla hii sasa hivi kutakuwa na zawadi ya mwalimu anayewahi kazini. Sawa sawa? Anayewahi kazini. Tena naitamka hapa. Tunapokutana hapa kupongezana, mwalimu atakayewahi kazini atapata shilingi 150,000. Sawa sawa? Ndugu Mheshimiwa Diwani, hiyo hela sio hela ya shule, ni ya kwangu. Kwa hiyo isije kasema kwamba ni ya shule, hapana. Najitolea mimi mwenyewe. Mwenyezi Mungu ametupa hii nafasi ili baadaye tusije kuhukumiwa kwamba tulipewa nafasi tusaidie. Hivyo mwakani sitegemei kupata zero Ilunga, kuanzia kidato cha pili na kidato cha 4. Kwa hiyo hii motisha hii italeta chachu kwa walimu kujituma na kuwa na uadilifu wa kuwasaidia hawa watoto. Kwa hiyo ndugu wageni waalikwa, salamu zangu kwa ufupi zilikuwa ni hizo tu.
Ama kwa niaba ya Chifu Mpwesuha Mwalyego ni mwakilishi wake. Kwanza kabisa napenda kumshukuru huyo mwalimu mkuu kwa akili zake ambazo ameziwaza hadi amefikia hatua kama hii. Nategemea sio akili yake yeye mwenyewe, hapana. Ana moyo, na huo moyo ni Mungu amemfanya kuwa afanye hivyo. Na kuomba sana ndugu mwalimu mkuu, uwe na moyo wa aina hiyo. Hata wengine wote tulipo tutajua kuwa kweli tuna mwalimu wetu mkuu. Na hivi sasa sisi wazee tunaomba sisi wazee ambao ni wazazi tuwe pamoja na hawa walimu ambao wanafanya kazi nzuri za aina hii. Naombeni sana, ushirikiano ndio kinachotakiwa. Mimi nategemea kuwa kama sio ushirikiano na hii shule tusingekuwa tunaiona hivi jinsi ilivyo. Lakini nategemea ni ushirikiano wetu sisi wazazi pamoja na walimu wetu. Nashukuru sana, asanteni sana.
Mkuu wa shule neno alilolitamka sijasikia shule zote tunazokaribishwa kama anavyotamka yeye. Kutoa mfukoni mwake sio jambo rahisi, na pia anaahidi kuwa sitaki kuisikia mtoto kwenye matokeo yake sifuri.
Na hiyo pia tunaishukuru, tunashukuru sana kuwa na sisi tutaitwa watu. Walimu, ninachoomba tushirikiane. Pale mimi mzazi nitakaposema vibaya, basi usinichukulie vibaya. Twende wote ili tujenge shule yetu. Asante sana.
Nachukua nafasi hii kumpongeza kwanza mkuu wa shule kwa heshima hii ya pekee ambayo ameweza kutupatia hata sisi wengine kutualika. Pia niwapongeze walimu. Matokeo yamekuwa ni mazuri. Unajua jirani yako anapokuwa anafanya vibaya, hata wewe jirani huwezi kufurahishwa. Anatupiwa maneno mengi, mawe yanakuwa ni mengi, jirani unaona aibu. Kwa hiyo kwa matokeo haya hata sisi walimu wa shule ya msingi Utengule tunashukuru na tunawapongeza. Na asilimia kubwa wanafunzi walioko hapa ni zao letu. Kwa hiyo wanapoendelea kusonga mbele hata sisi tunafurahi. Kwa hiyo namshukuru sana mkuu wa shule. Inafurahisha. Kwa mfano hata kama ni wewe baba wa familia ukiwa nyumbani, mkeo yuko pale, ikitokea amepika chakula, alafu chakula kile baba wa familia hujala, inamfedhesha sana mama. Kwa hiyo kinapoliwa, manake chakula kile ni kizuri, anatakiwa apewe sifa. Kwa hiyo mkuu wa shule kuwapa pongezi hawa walimu wake, aisee ni kitu kizuri sana, alafu kinatia moyo. Ni motisha ambayo kila mwalimu anatamani aipate. Nitamfikishia ujumbe hata mkuu wangu naye pia kama inawezekana na sisi awe anatupa hiyo motisha.
Asante. Kwanza kwa jina ninaitwa Yona Jafet Ntunjilwa, diwani wa kata ya Utengule Usongwe. Kwanza niweze kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimshukuru mbunge wangu Oran Manase Njeza. Tupo hapa kwa ajili ya hafla fupi ambayo lengo kubwa ni kwa ajili ya mkuu wetu wa shule ya Ilunga Sekondari, Mwalimu Tito Maganga. Ameona ni muhimu kuwapongeza walimu wenzake hasa kwa matokeo mazuri ambayo yametoka, kwa maana kwamba ufaulu umekuwa mzuri ukilinganisha na mwaka jana. Kwa maana kwamba mwaka jana form 2 0 zilikuwa 163, lakini kwa jitihada za walimu wenzake, lakini yeye kama msimamizi mkuu ameonyesha kitu kwamba kimefanyika positive, kwa maana kwamba ufaulu umekuja mzuri, amepata 0.09 kutoka 0.163. Kwa kweli sio kitu kidogo. Kuna kazi kubwa imefanyika ya walimu, na ndio maana mkuu wa shule Tito Maganga akaona ni bora aje wapongeze walimu wenzake.
Lakini mheshimiwa, tunaona yeye ikiwa tukio hili limeweza kufanyika katika shule hii ya Ilunga, nini rai yako sasa katika shule zingine ambazo sasa zipo ndani ya kata yako?
Asante. Kwanza mimi niseme tu kwamba Mwalimu Tito ameonyesha dira. Ameonyesha dira kwamba ni namna gani ya kuishi na watumishi wenzake au na walimu wenzake. Niombe tu kwamba kwa shule zingine ambazo zipo ndani ya kata Utengule Usongwe, iwe ni mfano kwa maana ya kwamba kuwapa motisha walimu. Kimsingi walimu wote ni wazuri. Motisha ikiongezeka matokeo yatakuwa mazuri. Kata Utengule Usongwe itaibuka kidedea.